Ona mapenzi mabaya, mabaya, mabaya.
Yeye nikatami kwa sababu yule mshamba kweli. Kwa nini usinipe nafasi nyingine?
Yaani unaongea lakini sikuelewi unaongea kitu gani. Wewe unataka nini kwanza?
Nisikilize, najua kweli nilikosea. Lakini nimerudi sasa, nimetambua makosa yangu Rehema.
Sasa umechelewa.
Haiwezekani, haiwezekani. Yaani haiwezekani Rehema, usiniambie maneno kama hayo.
Ukiachwa achika. Si unanielewa? Mtu akwambia hakutaki muelewe. Alafu kitu kingine mimi na mahusiano yangu kabisa yako perfect. Basi ukiambia neno elewa. Wewe kitu gani usichoelewa hapo eh? Mtu kashakwambia hakutaki. Ana mahusiano yake mengine. Ukiachwa achika sasa, unang'ang'ania. Tena nisikilize. Hiyo mara yako ya kwanza na ya mwisho kunisimamisha. Kama unaongea upuuzi wako, yaani kuanzia leo hii mwanzo mwisho.
Sasa nisikilize. Nitakuja kufanya kitu ambacho dunia yote itakuja kunishangaa na haitaamini kama ndo nimefanya hilo jambo. Yaani nitafanya kitu ambacho kitakuwa ni tishio. Kila mtu atakayepata historia yangu atakuwa anajiuliza mara mbili mbili.
Ndio nakaa nipotezea muda tu. Ukiachwa achika babangu, yatakuponza hayo mapenzi unayong'ang'ania na utu uzima wako huo.
Ona mapenzi mabaya.
Jaribu basi kuongea na rafiki yako. Kiukweli Rehema nampenda sana. Lakini kwa sasa naona kama ana mahusiano mengine ambayo yanasababisha mimi, yani ananiwekea ugumu mimi kuwa naye kabisa. Mara kadhaa nimejaribu kumuita, naongea naye lakini hanielewi kabisa. So nimeamua kufuata wewe rafiki yake, ndio utanisaidia.
Sawa. Lakini unajua hapa mtaa mzima hakuna asiofahamu ulikuwa unaishi na mwanamke. Kwa mimi nitajaribu kuongea naye, lakini katika kuongea naye huko nitarajia majibu mawili. Akubali au akatae.
Shemeji, nisikilize, usiseme hivyo. Usitangulize na ukataa. Nakutegemea, afu nakukubali shemeji yangu. Na najua kwako wewe yule apingi. Lakini pia nikuahidi tu kitu. Ukifanikisha huu mpango, kuna zawadi nono sana nitakuandalia kwa ajili yako.
Usiniambie.
Kweli kabisa shemeji yangu. Yaani wewe nisaidie, nipambanie. Nitakupa zawadi kubwa mno utaamini.
Basi sawa. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuongea naye. Nitakusaidia.
Basi sawa shemeji yangu, nisikupotezee muda wako sana. Nadhani tutaonana wakati mwingine.
Sawa shemeji.
Haya shemeji yangu. Ah, shemeji. Shemeji naona unachangamka shemeji.
Mabaya.
Shogangu. Unakumbuka ile siku ambayo tulikuwa tunaongelea mahusiano yako mapya? Na nikakuuliza je, itakuwaje kuhusu mahusiano yako haya mapya na mahusiano yako ya zamani itakuwa vipi? Sasa jana nimekutana na Mziwanda. Alichoniambia hata hawezi kukuacha na anataka bado mahusiano yako wewe na yeye yaendelee. Kwa mimi nimeleta taarifa kama jinsi nilivyopewa.
Yaani mpaka pozi limeniisha. Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua mimi ni best yako na tunapendana sana. Huwezi kuona mtu ananiharibia amani afu wewe ukachukulia hizi. Issue ipo hivi. Yaani kuanzia leo hii kama umekutana na Mziwanda amekwambia labda taarifa fulani mfikishie mtu fulani, ni bora tu usiniambie. Kwa sababu mimi nakuwa nanikata. Yaani kama ushanitoa kabisa katika mood.
Mimi nimekuletea sababu aliniambia nikwambie. Kwa hiyo nimekufikishia tu, unajua mtu mwenyewe king'ang'anizi yule. Mimi cha kukushauri kama wewe kweli umeamua kuwa na Samiri, kuwa na Samiri. Yule Mziwanda achana naye. Atakuharibia pakubwa sana na king'ang'anizi chake.
Mimi kusema kweli nampenda sana Samiri. Nice fish. Na ndio maana nikaamua kuwa naye. Na ndio maana sasa hivi nataka nitulie kwake. Sasa Mziwanda tena ananichanganya.
Usiwe hivyo, kawaida tu. Kikubwa tu kumpotezea basi.
Anapotezeka sasa.
Ndio hivyo, jitahidi kumpotezea sija kukuharibia.
Nishaongeaga naye sana kwamba sasa hivi nipo na mahusiano na mtu mwingine ila haelewi.
Basi sawa. Lakini tu nikwambie tu kipenzi, kwa makini. Yaani kwa makini kwa staili ile yule king'ang'anizi. Asije akakuharibia tu. Kama umeamua kuwa kwenye msimamo wako, kuwa kwenye msimamo wako. Atakuharibia yule mtu.
Sikia nikwambie yule mtu wetu yule huyu hapa mimi nikinde hela yangu ni mchinge zangu. Au usete mambo mengi akigaila akiondoka mimi sitaki kesi.
Ushazungumza naye?
Mpaka hadi maneno pia nikukuzungumzie bro.
Yaani ushampanga.
Wewe mwenyewe mtamalizana. Wewe ule mtoto nikwambia yule. Huyu hapa nipe kwanza mtini yangu.
Ushampanga.
Jamani nipe kwanza, nipe. Oya wewe msikize kwa makini sawa.
Chenchi.
Chenji kitu gani wewe? Yenyewe 10,000 tu demu la kukataa wewe vipi babu wewe ongea vizuri hapo.
Ehe, anaambia.
Akukwambia yule nanili shogako.
Anaambia kitu gani na yeye? Hajaniambia chochote. Alafu sikia, mmenipotezea muda wangu hapa na mnaongea ongea tu siwaelewi. Tena msinichanganye. Kanitoa kule kanileta hapa, naomba niambie. Usijishawe kama domo zege. Kitu gani?
Kwani akukwambia yani nilipokuwa nimemwagiza?
Anaambia nini? Hajaniambia chochote. Sasa kwa angeniambia mimi ningekuuliza hapa.
Akukwambia kama mimi nakupenda.
Afu kumbe mduanzi. Asa wewe la kunipenda ndo unamtumia aje kuniambia? Kwani unashinda kuja kuniambia? Au kofia yako hii ndio nakutoa akili?
Mambo mengi tatizo.
Mambo mengi. Kwanza mmeshanicheleweshea muda wangu. Unajua yule kanitoa wapi? Kanitoa zangu huko nimeboti, naomba langu niondoke. Na kama wewe sikuongea siku nyingine msinite hapa. Mmesikia? Naomba. Nipe mimi hizo hela.
Wewe dada. Dadake. Yaani hapa sikubali yani. Yaani mwanzo mwisho lazima nikupate.
Hey! Alo! Shoga yangu nipe kwanza, nipe.
Nikupe nini? Yani wewe umenikera leo wewe. Kunihangaisha kote kote kunitoa nyumbani kwetu, kumbe mwanaume mwenyewe ndio yule aliyeko mbele wala nyuma. Mwanaume mwangalia alivyokaa, mwanaume mbaya, mwanaume mwembamba, kavaa kofia mwekundu kama kitu gani?
Asubuhi yangu unaangalia ubaya, unaangalia hela.
Hata
kama nini wewe umuone zile nguo nyekundu ule mganga.
Mimi ninavyokuletea madili sikuletea madili kama yale kijinga jinga.
Oya sasa nikwambia ni pale kuhusu kuku, kuhusu mbuzi pale kula vitu vya kawaida siku yangu wewe unachelewa wapi? Kwa hapo nyuma ndo kuna shilingi ngapi?
Mimi ndo kana 6,000 wewe ndio muondoka na hela nyingi. Kwanza mtu wenyewe mbaili. 6,000 yenyewe umeona alivyokuwa anaifanya ana kinyambwa nyambwa hivi. Mimi nikamkopa nikabaki tena sikia nikwambie usiletee uduanzi. Hapa yenyewe mmenicheleweshea muda wangu. Kwanza hapa nimerequest boda afu nikamwambia naomba hela yangu nauli nijichenge, ndio nikajichenga. Mwanaume kuongea hawezi. Yaani yupo kama zoboto tu.
Sasa nakuona. Bwana wewe kuongea yote yetu pia huko wewe angalia hizi. Pale sisi tunakula pale, mimi nakwambia. Ila kama unanipinga wewe nipige pale sisi tunakula
pale. Kwanza ushaanza kunitishia mtu wenyewe mganga kienyeji. Aya nikija kufa kibudu mtoto wa watu.
Sasa uganga kona na kitandani babu. Wewe
hata kama shoga yangu akinyunyuzia vidawa. Akinyunyuzia vidawa. Wewe angalia maadili yako mengine ndugu yangu, je tukauana.
Shemeji.
Naam shemeji.
Mimi yule mtu nimeongea naye. Ila kwa majibu alionigeia. Sikukunji moyo shemeji yangu. Lakini yani tu nikwambia haiwezekani. Kagoma, kakakata kata kata. Yaani kabisa hataki kusikia kabisa hilo swala.
Unajua nakuamini sana. Na nitegemea kabisa kwamba jambo utaifanya kwa asilimia kubwa. Sasa umeshindwaje shemeji yangu?
Unajua shemeji, yani mimi yule namfahamu rafiki yangu. Kwa hiyo namjua ndani na nje. Akishasimamia misimamo yake hataki kupindua. Yaani mtu ambaye anasimamia jambo lake akisema hataki hataki. Kwa kagoma kabisa, yani hataki hata kusikia.
Basi sawa shemeji, hamna shida.
Cha kukushauri shemeji yangu. Unaonaje kama ungetafuta tu sehemu nyingine ukaachana naye?
Unajua nini shemeji? Usijali. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Basi sawa shemu. Jamii niende nyumbani.
Poa shemeji.
Kweli.
Ngoja baby. Kuna dogo nimekuona naye. Yule ni nani?
Dogo gani tena mmeo?
Kuna dogo fulani hivi alikuwa amevaa nguo nyekundu.
Ah, jana pale.
Ndio.
Sasa sikia nikwambie mpenzi wangu. Yule yaani ni boya boya fulani hivi. Unamkumbuka rafiki yangu Zakia?
Zakia ndio anafahamu.
Sasa yule mimi amenifanyia mpango kwamba yule mwanaume yule, yani sijui akili zake zipo vizuri, kwa akasema tufanyaje, tumcheketue. Kwa ba mtu hapo usijali. Siku ukiona mazingira fulani ukiona nipo naye weka ushapita kama unijui. Umesikia mume wangu?
Na kumbe hivyo. Sema kwa makini.
Sawa, usijali mpenzi wangu.
Kwa sababu sije ikawa vile alafu ukaja ukanogea.
Aka siwezi kunogea, mimi nakupenda.
Bali brother. Nilishakuahidi ulipo nipo.
Baby, mimi hata simfahamu.
Oya, mwambie bwana wako mimi nani.
Baby, achana na mimi, hata simjui.
Rema.
Anasema ni ya kweli?
Muongo, mimi simfahamu.